Na sidhani kama ni ya kulifikiria sana. Mimi kuna sehemu nitakupeleka. Ila ninachohitaji uwe na siri na uwe jasiri, usiniangushe.
Hilo limeisha, wala hamna shida kabisa.
Tusilete mchezo kwenye kazi za watu. Kuna sehemu nitakupeleka.
Nitafurahi sana kakaangu, yaani nitafurahi sana. Na nakuhakikishia utakavyoniambia nifanye nafanya. Kama ni kazi kwamba hii kazi ikamilike kwa siku 3 mimi nafanya. Yaani ili mradi na mimi niwe kama wewe hivyo.
Lakini inatakiwa uwe jasiri na una siri pia.
Sasa una maana gani? Mbona kwamba niwe na siri? Yani siri ipi? Yani nisimwambie mtu kama umenipa kazi?
Unahitaji mafanikio?
Nahitaji.
Basi nitakupeleka. Ni wewe kuwa tayari tu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Naomba unitafute kesho asubuhi.
Hilo nadhani halina shida.
Kama nilivyokuambia.
Oh, mwanangu mie.
Naam mama.
Habari za?
Sawa, shikamoo mama.
Salama, shikamoo.
Ah, karibu mama.
Safi tu.
Haya, mimi niko ndani.
Ah, sawa mama eh. Nitakucheki.
Ah, sawa.
Wewe nenda.
Basi mimi naenda.
Hamna shida.
Ila nashukuru sana.
Usijali. Mr. Laga.
Bro, ni aje?
Shwari, mambo vipi?
Shwari, kwema?
Karibu.
Asante.
Tupo.
Hapo.
Nikuhudumia nini?
Ah, ngoja kwanza.
Ha?
Huyu mani anazingua huyu.
Nani tena huyo?
Nipatie biskuti ya 500.
Zipo za chokoleti.
Nipe hiyo hiyo.
Chokoleti. Chenchi yako hiyo.
Haya, asante.
Karibu tena wewe.
Haya, poa.
Haya.
We sister. We dada. We dada. Ah. Mbona upo kasi sana hizi? Unajua umenipita, umenikuta dukani pale, yani ulikuwa kibati ile mbaya. Ah, pigia hesabu huyu dada ni wa wapi? Vipi?
Safi mzima.
Shwari, uko poa?
Niko poa.
Ndio.
Niambie.
Ah, unajua umenikuta kule dukani ulikuwa kibati ile mbaya yani. Katamani huyu dada nimpate niongee naye. Kwa jinsi ulivyo mzuri, wanaume yote mwenye akili timamu akikuona lazima atakuongelesha.
Naenda kwenye point.
Unajua wewe ni mwanamke mzuri eh? Anyway.
Mimi nilikuwa nataka hata mawasiliano yako.
Una kipi cha kuongea na mimi cha muhimu?
Mambo ni mengi ya kuongea mimi na wewe. Kwanza mimi ni mwanaume, wewe ni mtoto wa kike. Ni vingi vya kuongea. Kwa nipatie tu mawasiliano yako, nitakupigia simu tutaongea tukiwa tumetulia. Mungu mwenyewe alimuumba Adamu na Hawa. Ndio maana mimi nikawa mwanaume, wewe mwanamke. Natamani tu nipatie hata mawasiliano yako.
Leta simu nikupatie. Mwisho wa kupiga simu saa 1.
Halo. Salama tu ndugu yangu, vipi za huko? Ah, upo hapo ofisini? Aya, nakuja sasa hivi. Aya, asante. Shedi.
Naam.
Mtoto kwa kudeka deka wewe. Asubuhi asubuhi tu umeshalala hapa. Nimeacha hela hapa mezani. Utanunua umeme. Na vyombo vyenyewe uoshe. Naenda kazini hivyo.
Dada. Mbona niachia kazi za ajabu? Yaani mimi ni wa kwanza kushika vyombo mara nideki kweli? Dada naye bwana. Mimi ni wa kwanza kuosha vyombo na kupiga deki. Ah. Eti nikanunue umeme. Ngoja hiyo hela nikaionyeshe. Ah.
Bi Maina, kuniona mpaka nimefika hapa?
Ndio.
Kuna kijana akasema ana shida. Ana shida kuwa kama mimi. Manake ana shida na mali.
Sawa sawa.
Nimekuja kukupa hii taarifa, kesho ninamleta.
Kasuka. Mimi nashukuru sana kwa kuniletea wanachama hapa kilingeni kwangu. Fanya hivyo.
Na mimi nashukuru pia kwa kunipokea.
Na iwe hivyo.
Mr. Kasuka. Nimekuja na rafiki yangu. Ameniambia shida zake na amesema anahitaji mafanikio.
Anahitaji mafanikio?
Ndio.
Ila umeshamuelekeza?
Nimeshamuelekeza bila shaka. Nikaona nimlete kwako. Nilikuwa naomba umwangalie kama utalizika naye, tuangalie vya kufanya.
Kijana, unaitwa nani?
Naitwa Laga.
Unaitwa Laga. Na unahitaji mafanikio?
Ndio.
Mafanikio yanahitaji ujasiri. Na uwe na siri pia. Wewe una siri?
Ndio, nina siri.
Bwana Sebastian, huyo kijana utamsaidia.
Sawa mkuu.
Basi kijana, naomba mikono yako.
Usiogope kijana.
Wewe ni jasiri? Wewe ni jasiri?
Mimi ni jasiri.
Na una siri? Una siri?
Nina siri.
Kaa wima hapo.
Kijana, unahitaji mali? Nitakupatia. Ila sharti moja tu. Inatakiwa ulale na mama yako mzazi. La sivyo umtoe mama yako kafara. Umenielewa kijana? Umenielewa? Ukivunja masharti yangu nitakumaliza.
Shedi. Shedi! Wa Shedi wewe?
Shikamoo dada.
Nini hiki? Kitu gani hiki?
Hayo ni maji.
Haya ni maji, si ndio?
Hayo haya.
Na hii? Toka lini umeanza kunywa pombe mdogo wangu?
Sio pombe dada.
Hii sio pombe.
Sio pombe bwana. Nani alikuja?
Shedi. Shedi. Hivi unihurumii dada yako kweli Shedi? Unakunywa pombe, unavuta sigara. Kabisa Shedi, sigara. Pombe. Tena ndani mwangu. Hela yangu umepeleka wapi? Hela niliyokuachia kununua umeme umepeleka wapi?
Dada, unaona dada, ona sura yangu, ona. Nilienda kununua umeme.
Hela ulidondosha wewe Shedi. Hela udondoshe wewe, umekuwa mtoto sasa.
Ilidondoka kweli.
Hela ya kununulia hivi vipombe vyako umetoa wapi? Nakuuliza, hii hela ya kununulia hii pombe umetoa wapi? Hivi kwa nini unanisumbua sana wewe? Hivi Shedi, kweli mdogo wangu, hata unihurumii, tumebaki wawili tu. Lakini kwa nini unataka kunipasua kichwa?
Dada, kwa nini mimi umekuwa wa kunipiga piga tu humu ndani? Kama umenichoka useme sasa.
Nimekuchoka Shedi.
Kwa nini umeanza kunitesa sana humu ndani?
Nakutesa, si ndio? Kuchukua pesa niliyokuachia kwa ajili ya majukumu ya humu ndani, unaenda kununulia pombe. Nakutesa, si ndio? Hivi wewe Shedi, haujifikiri? Wewe si umeshakuwa mtu mzima wewe?
Dada, nimekwambia pesa imepotea, sijaitumia hii pesa, alafu unanipiga.
Hii pombe zako umenunulia nini?
Hizi pombe umetoa wapi hela ya kununulia pombe? Si umepoteza hela wewe?
Ina maana wewe hujawahi kupoteza hela, si ndio? Hujawahi kupoteza hela.
Napoteza hela kidesign hii, si ndio? Kwa hiyo wanapotezaga pesa kidesign hii. Nakwambia hivi, hizi drama unazoziendekeza humu ndani nitachoka.
Ila dada na wewe unanitesa bwana.
Shedi, ukiendelea na hizi drama nakwambia, pumbavu mkubwa huyu.
Zapa kaka.
Sawa, karibu.
Kwema kabisa.
Kwema.
Naona umetulia leo hapa.
Eh, bwana.
Sasa mimi sio mkaaji ndugu yangu.
Naam.
Mimi nimekuja hapa nina kitu nataka tushauriane, yani mawazo. Mimi nimefurahi kwa kuwa uliniingiza kwenye huu mfumo kwa njia ya mafanikio, lakini kwani hamna namna yoyote ambayo tunaweza tukaifanya, labda ukaenda kuongea kwa dada na kasuka, akaenda kwa mtaalamu angalau akanibadilisha lile sharti.
Yes.
Kaka, unakumbuka kipindi umekuja wewe? Uliniambia una siri na ni jasiri. Kwa nini uanze kufanya mizaa?
Lakini sawa kwamba mimi ni jasiri,
Kama kuna sharti umepewa basi lifanye.
lakini kaka,
Lakini nini? Fanya kitu ulichoambiwa.
Lakini mimi najua wewe na
Toka kwangu. Toka kwangu. Toka kwangu.